Eric Omondi ambaye pia alikuwa tu ameweza kupanga demonstration za leo, ambao pia alikuwa ameweza kuipatia tu Mask Friday. Eric Omondi ambaye pia tayari tu alikuwa tu mmoja wa watu ambao pia walikuwa wameweza kuamka mapema sana kuweza kufika Nairobi town kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kuanza kuendelea na demonstrations za kwao. Kumbuke tu kitu ambacho pia alikuwa ana initiate ni kwamba justice for Boniface Kariuki ambaye pia aliweza tu kuweza kuuliwa na polisi at close range, kitu ambacho pia kiliweza kushangaza watu wengi zaidi kwa sababu tu already polisi amekuwa arrested, lakini tu watu hawajaweza kusahau kwa sababu ni chini tu ya wiki moja vijana wawili ambao pia vijana wawili wameweza kuuliwa na polisi ikiongozwa tu na Albert Ojwang na pamoja tu na Boniface Kariuki ambaye pia aliweza kupigwa risasi kwa kichwa, ambaye pia sasa hivi inasemekana kwamba anaendelea tu kuweza kufanyiwa upasuaji katika Kenyatta Hospital. Na Eric Omondi ni mmoja ambao pia walikuwa tu wameweza kuinitiate demonstrations hivi leo, ambao pia ameweza kuipatia tu jina Mask Friday. Na Eric Omondi inasemekana tu ya kwamba alikuwa tu ameweza kufika mahali ambapo pia Boniface Kariuki aliweza kuuliwa, ili tu kuhakikisha tu ya kwamba pia ameweza kuangalia hiyo sehemu na pia akiwa na watu wengine kidogo. Kumbuke tu amekuwa mmoja wa watu wa kwanza kufika tu CBD ili kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuonesha hiyo yeye ni Patriot Kenyans, lakini inasemekana kwamba ameweza tu kuweza kamatwa na kuweza kupelekwa Central Police Station ili kuhakikisha tu ya kwamba wamejaribu kuweza kuzima demonstration ambazo pia alikuwa tu ameweza kuzianzisha, kwa sababu polisi walisema wako ready katika demonstrations za leo. Kama kitu yoyote tu itaweza kufanyika hivi leo, basi walikuwa wamesema wako ready na tayari tu wameweza kumkamata comedian Eric Omondi ambaye pia anajulikana sana kama activist, na inasemekana tu kwamba ameweza kupelekwa Central Police Station mahali ambapo pia aliweza kuuliwa Albert Ojwang, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi pale katika social media wanaendelea tu kuweza kusema kwamba wako tayari kuendelea kujitokeza kwa demonstration ambazo pia sasa hivi zinaendelea Nairobi town kuhusiana tuna Mask Friday ambao pia walikuwa wameweza kupanga demonstration za hivi leo. Kumbuke tu Eric Omondi si mara ya kwanza yeye kuweza kamatwa. Eric Omondi ni baadhi ya watu ambao pia waliweza tu kuweza kuanzisha hii movement ambao pia ni ya kujaribu kutafuta mageuzi na bado tu inaonekana hajawahi choka kabisa, anaendelea. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.